Karibu tena mtazamaji. Wageni hapa pia wananikumbusha leo hakuja kuwa na network mchana mzima. Najua umekuwa ukijaribu kupiga simu, mtandao unakataa kabisa kabisa. Ndio changamoto ambazo tunakumbana nazo, lakini tunajaribu kila tuwezalo kuweza kupata matukio ya hivi punde kutoka maeneo mbalimbali, ambapo naarifiwa pia kuna vijikaratasi vingine ambavyo vimepatikana maeneo fulani, ambavyo kuna mtu amepatikana alikuwa akivichapisha vijikaratasi vya kupiga kura jioni hii. Kuna maeneo ya Elgeyo Marakwet ambako pia vijikaratasi vya kura vilipatikana katika gari moja ambalo linakisiwa kuwa ama lilikuwa na sajili ya serikali ya kaunti hiyo. Tutakuwa tunafuatilia mengi zaidi kuona vijikaratasi hivyo vilikuwa vinakwenda wapi, na iwapo wahusika walikuwa wakijua. Pia kuna maeneo mengine tunaona pale Migori pia kulikuwa na sintofahamu kuhusu vijikaratasi ambavyo vilipatikana bila maafisa wa polisi kuandamana navyo. Wengi wanashangaa vilikuwa vikienda wapi. Na pia katika maeneo ya Bomet upigaji kura umekamilika jioni hii, na kuna maeneo ambako tayari kura zimeanza kuhesabiwa. Mwanahabari wetu Jeff Kirui yuko katika maeneo hayo kutuarifu mengi zaidi kuhusu kile ambacho kinaendelea sasa katika kaunti ya Bomet ambayo imeshuhudia mvua kubwa. Jeff Kirui, hali iko vipi katika kaunti ya Bomet? Kura zimefikia wapi kufikia sasa?
Naam, Zubeida, hivi sasa shughuli ya kuhesabu kura inaendelea, na kama mpiga picha wangu anaweza kutuelekeza upande ule mwingine, ni kwamba shughuli inaweza kuhesabiwa, kura za ugavana ndo zinahesabiwa hivi sasa. Hivi sasa ni kura za Dr. Julius Kones ambazo zinaweza kuhesabiwa hivi sasa. Labda tu tusikize yale yanayofanyiwa na msimamizi wa kituo hiki cha Bomet, shule ya msingi ya Bomet.
44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Shikie, shikie. These are 50 for Joyce, and we are still going on. 1, 2, 3, 4, 5.
Naam, hizo ni kura za mwaniaji wa ugavana Dr. Joyce Laboso ambazo zinaweza kuhesabiwa hivi sasa. Kumbuka kwamba hivi makaratasi ama vya kupiga kura vinahesabiwa kwa kibunda cha kura 50, kisha vinafungwa ili kutoa nafasi pia ili kutoa nafasi ya kuvihesabu virahisi. Wacha tuendelee kusikiza.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Naam, hizo ni kura za Dr. Joyce Laboso ambazo zinaweza kuhesabiwa hivi sasa katika shule ya msingi ya Bomet Township. Na hivi sasa ni kwamba kuhesabu ama shughuli ya kuhesabu kura za wawaniaji wa ugavana ndo zinahesabiwa, na ilivyo hapa wagombeaji watatu ndio waliweza kujiandikisha ama kuwania tiketi ya chama cha Jubilee. Mmoja wao ni Dr. Joyce Laboso ambaye hivi sasa ni mbunge wa eneo bunge la Sotik, pia ni naibu spika wa bunge la taifa. Pia kuna Dr. Julius Kones ambaye kwa wakati mmoja alikuwa mbunge wa eneo bunge la Konoin kabla ya kujiunga na idara ya maji na mazingira akiwa mkurugenzi na hivi mwenyekiti kunradhi, na hivi sasa kura zake zimeweza kuhesabiwa. Wakati wowote kutoka sasa tutaweza Kupewa idadi halisi ya kura ambazo zimeweza kupigwa hapa na ya kura ambazo kila mwaniaji wa ugavana ameweza kuzipata. Kumbuka kwamba mwaniaji Stephen Mutai ambaye alikuwa ni naibu wa gavana, naibu gavana Isaac Ruto ambaye aliweza kuvuka ukumbi na kujiunga na Jubilee kuwania tiketi ya chama cha Jubilee kuwania ugavana, ameweza kupata kura 13 katika kituo hiki, na hivi sasa kura ambazo kama unavyoona kwenye runinga yako ni kura za Dr. Joyce Laboso ambazo zinahesabiwa hivi sasa. Baada ya hapa kura za useneta zitaweza kuhesabiwa pia, kisha waelekee kwenye kura za mwakilishi wa wanawake, kisha waende kwa eneo bunge la Bomet ya Kati ambapo kituo hiki kipo. Kisha ya sanduku la mwisho ni lile la mwakilishi wa wodi ambapo hivi itakuwa ni ya mwisho, sanduku ambalo litakuwa la mwisho kuweza kuhesabiwa. Kumbuka shughuli hii ilianza mwendo wa alfajiri saa 12 alfajiri na linatazamiwa kukamilika, lilikamilika kunradhi, lilikamilika mwendo wa saa 11 jioni, na shughuli ya kuhesabu kura imeweza kuendelea, na huku kama mpiga picha wangu anaweza kutueleza, wafuasi wote wa waniaji wote wameweza wakawa wanafuatilia shughuli hii kwa kini sana, kwa umakini sana. Kama unaweza kuangalia nje ya madirisha, wameweza kuyakodoa macho yao, wanahakikisha kwamba shughuli inaenda jinsi inavyotakikana. Baada ya shughuli hii kukamilika, basi mawakala ama maajenti wote wa waniaji wataweza kutia saini kwenye fomu ambazo zitajazwa hapa, kisha matokeo hayo yaweze kupeperushwa moja kwa moja na yatapeperushwa kwenye vituo vya kuhesabu kura vya kaunti. Kufikia hapo pia kumbuka kwamba maajenti kulingana na afisi ya Jubilee wanaruhusiwa kupiga picha zile matukio, na pia ili iwe ni ithibati tosha kwamba wameidhinisha kwamba hizo ndizo kura halisi ambazo ziliweza kutangazwa kwenye vituo vya kupiga kura. Hivi sasa tena kura ambazo zinaendelea kuhesabiwa, mtazamaji, bado ni kura za mwaniaji wa tiketi ya Jubilee ambaye ni Dr. Joyce Laboso, mbunge wa Sotik hivi sasa. Na ilivyo sasa, baada ya hizi kura kuhesabiwa, basi tutaweza kutangaziwa ni ngapi kila mwaniaji ameweza kupata. Nachoweza kukuambia kwa hakika ni kwamba Stephen Mutai ambaye ni alikuwa naibu wa gavana wa Bomet ameweza kujipatia kura 13 kwenye kituo hiki cha Bomet Township. Kumbuka hizo ni kura za kituo hiki pekee, kituo hiki. Na kumbuka hili ni daraja la kwanza kwenye kituo hiki. Kuna daraja mbili, kuna daraja la kwanza na daraja la pili. Kura hizi zinahesabiwa hapa ni za daraja la kwanza. Hapa kituo hiki kina takriban wapiga kura 2400. Hivyo basi linamaanisha kwamba takriban wapiga kura 1200 wapo kwenye kituo hiki, waliweza kupiga kura kwenye kituo hiki, na utapata tathmini zaidi kujua iwapo wale waliojitokeza ni asilimia ngapi haswa, ili kujua ni wangapi waliweza kupiga kura. Naam. Naam.
Sana Jeff Kirui.
Naam, naam. Na sasa tuna labda tu nikurejeshe siku.
Naam, nakupata vyema Jeff Kirui, tutakuwa tukirudi kwako muda usiokuwa mrefu uweze kutuarifu na matokeo kamili ya kura hizo ambazo tunaona tayari zimeanza kuhesabiwa hivi sasa, zikiwa ni kura za Daktari Joyce Laboso ambazo zinahesabiwa sasa. Ametueleza kwamba Julius Kones kura zake, Daktari Julius Kones kura zake tayari zimehesabiwa, hajajumuisha zote, aweze kutueleza ni idadi gani ya kura ambazo zimepigwa, lakini atakuwa akitueleza muda usiokuwa mrefu, na pia ametueleza kuhusiana na mgombezi mwingine wa kiti cha ugavana Stephen Mutai ambaye amepata jumla ya kura 13. Mtazamaji, tutakuwa tukirejea katika kaunti ya Bomet muda usiokuwa mrefu tupate idadi kamili ya wale ambao wamepata kura ngapi katika kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Bomet, lakini kwanza tuingie madukani kisha tutarejea na mengi zaidi.